Wa vyama vya ushirika wametakiwa kujielekeza katika uaminifu ili kufikia malengo ya wanachama wanaokubaliana kuanzisha vyama hivyo, ambapo matarajio ya wengi ni kunufaika kiuchumi na kuondokana na umasikini. Kauli hiyo imetolewa na ofisa ushirika kutoka halmashauri ya mji wa Kibaha, Amas Chacha, wakati akizungumza kwenye mkutano mkuu wa chama cha ushirika cha wafugaji wa nguruwe Pwani na Dar es Salaam PFCD uliofanyika jijini Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, wanaushirika hao wamejadili namna wanavyoweza kuboresha ufugaji huo na kuachana na ufugaji wa mazoea ili sekta yao iwe na mchango muhimu katika mapato ya serikali.
Vyama vya ushirika vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2013 pamoja na kanuni zake za mwaka 2015. Hizi sheria ndio zinazotupa mamlaka sisi kama maafisa ushirika kuweza kusimamia, kuweza kukagua na kuweza kuhakikisha taratibu zote za kisheria zinafuatwa.
Ni rahisi. Kwa sisi tunataka tulete mapinduzi ya kushikana kwa pamoja na kimsingi tena kuwa waaminifu. Msingi mkubwa wa mafanikio na kwenye hivi vyama vya ushirika ni kuwa waaminifu. Mimi ni kijana, nina nguvu, nina uwezo, naweza kuleta mapinduzi makubwa sana.
Kwa vyovyote vile tunajua kwamba kufanya kitu mtu mmoja mmoja, hasa wajasiriamali wadogo, ni ngumu sana kuweza kufanya mambo makubwa, lakini mkiwa wengi mnaweza mkafanya kitu kikubwa, kwa sababu ukiangalia ufugaji wa nguruwe kuna mambo mengi ya kufanya: kutafuta chakula, madawa, mbegu bora. Ni ngumu sana kwa mtu mmoja, kwa mjasiriamali mdogo kusema kwamba ana import mbegu ya nguruwe kutoka labda Uholanzi.
Mojawapo ya malengo ambayo tunayo kuweza kusolve changamoto ambazo tuko nazo ni kuanzisha pia viwanda vya vyakula kwa ajili ya kuweza kutumia raw materials zilizoko hapa locally, ambayo itaisaidia pia serikali kuweza kupata mapato kuanzia katika ngazi ya chini, lakini pia kuweza kuwasaidia wanachama wetu kupata chakula kwa gharama nafuu.